Bata wako yule wa rangi nyeusi, asopenda kuwa mbele, anapenda kuwa kati, mwenye uzuri wa macho, kifua na wake mwili, mwenye nyama laini ya nje hadi ya ndani. Kwanza nimekwisha kuwasikia, nimekwisha kuwasikia, wanataka kuharibia, wanataka kuharibia. Kwanza nimekwisha kuwasikia, nimekwisha kuwasikia, wanataka kuharibia, wanataka kuharibia. Wanasema una formula, mfupa huwezi tupa, ukitaka raha zaidi ule umempakata. Wanasema una formula, mfupa huwezi tupa, ukitaka.
Sara, yaani bado ungali pale pale, eh? Nyumba hii haifuki moshi walao, hata kama chakula ni taabu kwako.
Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenziwe hivi nilivyo, mwili mzima mfano wa buu, na kichwa kimeudara mtu siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha.
Basi mbona usimuite binti akaja na kukupeleka hospitalini?
Mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi?
Apumzike nini? Apumzike nini? Mimi nilipumzika nilipokuwa nikimpeleka shule, eh?
Haidhuru hukupumzika, sote tulijizatiti tukalea, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La hasha, sharti ukumbuke kwamba fimbo ya mzee humrithi mtoto. Unajua kinacholelewa hakina budi kulea, na inapolelewa mavuno inafaa itoe mavuno, eh? Unanipata?
Sina shaka na kauli ya hekima, lakini huu mtoto pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake, amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Nasikia kulipia elimu wa chuo kikuu si lele mama.
Kutoa.
Jambo hili huwashinda hata watu wenye mishahara minono serikalini.
Sara, acha nikuambie kitu, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Lakini pamoja na huo moyo, si mtu hujikuna ajipatapo.
Si neno, lakini sharti ukumbuke kwamba fimbo ya mzee humrithi mtoto wa kwanza, ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake na ndoa ina majukumu yake.
Angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa mengi niliyojinyima ili aipate? Yaani mimi ninapokumbuka malezi, damu hukaa.
Ni kanuni kwa kila aliyelea. Kweli sehemu hiyo uliicheza vizuri, naye anajua na daima hushukuru. Lakini hata hivyo, kwa kweli aliyofanya hayana kifani.
Kubwa gani alilonifanyia? Kwani kulipa wenzake karo, walipia wenzake karo, hilo ni jambo la ajabu.
Si hoja hiyo.
Hoja basi ni ipi?
Ugonjwa huu usingenibakisha nikaiona leo hii. Ungenila na kuniacha chicha chichakavu kwenye mwako wa jua.
Ah, najua unamtetea kwa sababu ya hiyo.
Yona, sote tumeufaidi uzazi wetu.
Kubwa gani alilonifanyia?
Umesahau mara Neema ametuajiria wafanyikazi wa kutusaidia hapa nyumbani.
Sara, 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 sasa wafanyikazi hao wako wapi?
Wa kwanza aliondoka alipodai kuwa kazi ni nyingi hapa, na wa pili tulimwondoa sisi wenyewe kwa kuwa hakuwa mwaminifu.
Lakini kuna kazi gani nyingi hapa?
Hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa ajili ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni njozi iliyopotea. Nilipokuwa na afya yangu, tuling'ang'ana hadi tukashinda, japo haikuwa rahisi. Na leo hii hali ni tofauti, na bila yeye na moyo wake rahimu, sijui hali ingekuwaje. Wasichana wengi wanapoolewa hutupa jongoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki.
Ndiyo sasa asitutilie pondo hapa tena, eh?
Simaanishi hivyo, nasema tu kuwa mzigo aliotuondolea ni mzito, basi inafaa nasi tumwelewe.
Eh? Kubwa gani alilonifanyia? Kubwa gani?
Yona, umesahau mara Neema amekutumia hela za kununulia dawa, na sasa umetuma mapeni hayo hayo kuenda kwa wazee wenziwe ili wasikuone shabiki tu.
Shabiki?
Ndio, la sivyo ingekusema na kukubandika majina pasi wewe kutambua.
Ala! Kumbe hayo ndiyo unayowaambia wanao.
Yepi tena?
Ati mimi ni mzigo. Eti mimi wananisaidia.
Unanichonganisha nao Sara wewe. Unanichonganisha nao Sara, si ndio? Wewe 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 wewe.
Wasiwasi wako mwenyewe tu
Na hii ndio shida yenu nyinyi wanawake. Nyinyi wanawake mko hapa nyinyi wote. Eh? Yaani miaka inaposonga hivi mnaendelea kutuona sisi wanaume kama tambara mbovu lisiloingia hata mpiga deki akilini.
unayafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu kuwa hiyo si hulka yangu. Pana haja gani ya mimi kuuvunja mji? Kila tukizungumza likatokea jambo lisilokukaa vizuri, unarudi pale pale pa watoto wako. Watakuwa wangu mimi vipi tu? Watoto hawa si zawadi ya ushirika wetu. Ni wangapi wametamani kuziona sura zao lakini hawakufanikiwa.
Aya.
Umesahau mara Yona.
Aya, iwe basi eh? Haina haja kuifanya marefu kuliko inavyostahili, si ndio eh? Haina haja, nimesikia.
Kilichobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa baraka zetu.
Haya, haya, iwe basi, lakini hivi leo hii nyumba haifuki eh?
Subiri, nimemtumia Dina salamu aje tusaidie chochote.
Haya.
Mwenziwe hivi nilivyo mwili mzima mfano wa busi sifaidiki.
Haidhuru eh, nitasubiri eh.
Hata kawia, yeye huitikia wito haraka.
Nitasubiri sawa eh, hakuna shida, eh, haina haja. Ni nini wewe? Ni nini? Ni nini?
Sitaki mambo ya
Nimesikia.